Habakuki 2:1 mpaka 2. Biblia inasema hivi katika Habakuki: mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Mstari wa pili, Biblia inasema hivi: Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Hebu nirudie huu mstari huu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana yake iwe na mtiririko wa kueleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kuwa umejitambua wewe ni mtu wa namna gani, ni lazima uiandike njozi, yani uandike ndoto ya maisha yako, kwamba wewe sasa unataka kuwa nani katika hii dunia, unataka kufanya nini katika hii dunia. Maana ukisoma katika Mithali ile 29 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: pasipo maono watu wacha kujizuia. Biblia ya Kiswahili inasema hivyo, lakini ukijumlisha mjumuisho wa Biblia za Kiingereza zote inasema, where there is no vision people get out of control, lose self-control, stumble all over themselves, run into wilderness and perish. Maana yake mtu asipokuwa na maono, asipokuwa ameiandika njozi yake kwamba anataka nani, anataka kuwa nani katika hii dunia, kwa kuangalia vile vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yake na anataka kufanya nini kwenye hii dunia, mtu huyo anashindwa kujizuia, anakuwa kama upepo unaoenda hayawani. Huyo mtu asitarajie kupata kitu, atakuwa kama anasema run into wilderness, yani unaenda mahali kama jangwani kusikojulikana, wilderness. Mimi nakumbuka wakati ule tunafanya survey ya madini, tulikuwa tukienda polini, una feed zile coordinate gari mlipoiachia, maana mkianza kutembea polini baadaye mnapotea, hamwezi kujua namna ya kurudi. Kwa hiyo mnakuwa na compass, mnatumia ile dira kuwaleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuyaandika maono, kuiandika njozi yako, hiyo ndio itakufanya wewe uwe kama maji ya mto yanayotiririka yenye banks. Unajua mto, maji ya mto yanatiririka kwenda mahali fulani, hayo ndio yanazalisha bustani, hayo ndio yananyeshea mimea, hayo ndio yananyeshea mashamba. Lakini maji ambayo yako mjini mle, mvua ikinyesha, hata kama maji yatakuwa yamejaa vipi, baada ya siku moja hautayaona tena. Ndivyo yalivyo maisha ya mtu ambaye hajaiandika njozi yake. Hata kama ungebarikiwa vipi, hata kama Mungu angefungua hazina yake ya baraka kwako, lakini hautakuwa na achievement kwenye maisha, hautakuwa na establishment. Maana maono ndio yanakuguide. Maana ifike mahali watu wakujue kwamba wewe unadili na nini katika maisha yako. Watu wakujue kwamba wewe unafanya nini kwenye maisha yako. Dunia hii hauwezi kufanikiwa kama umezagaazagaa. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka maalum kwa ajili yako. Lazima ukichore, lazima ukiandike, halafu utembee nacho. Hata kama ungechakaa, hata kama ungebezwa, hata kama ungeachanizwa, lakini chomoza nacho. Halafu mwisho wake Utaona watu watashuhudia. Mimi nakwambia hata Nyerere wakati anaacha ualimu, anaacha mshahara, hata wazazi wake pengine hawakumuelewa. Sema wewe unaacha mshahara, wewe unaacha elimu, wewe unaacha kufundisha, kazi ambayo inakupa maisha. Nakumbuka wakati tumeenda kwenye kile kisiwa cha Robben Island kule South Africa, tukakuta kule kwenye chumba ambacho Nelson Mandela alikuwa amefungwa. Huyu alikuwa ni lawyer by profession, lawyer, legal people. Katika dunia hii kama kuna watu ambao wanalipwa ni legal people. Legal people. Yaani legal people anaweza akafanya kesi moja halafu hata asifanye tena kazi nyingine. Hiyo pesa atakayolipwa inamtosha kula maisha yake yote. Legal. Hasa wale wanaodili na international laws, kesi za dunia hii, legal. Lakini hakuona kwamba hiki kitu cha kuwa legal person nikae ofisini ni kitu cha kushikamana nacho, maana alitambua kwamba mimi ndiyo Mungu ameniweka katika hili taifa ili niwaongoze hawa watu, hii apartheid, ubaguzi wa rangi huu uondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata wewe katika maisha yako, pamoja na vipawa ambavyo Mungu ameviweka, pamoja na hazina Mungu aliyoiweka ndani yako, usipofika mahali ukaichora njozi yako, ukaiandika chini, maisha yako yatakuwa hohehahe. Lakini utakapoiandika njozi yako ukaamua kutembea nayo, utaona jinsi Mungu anavyokumwagilia baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunasema hivi, where there is God vision, there is also provision. Yaani mahali ambapo kuna maono ya kimungu ndani yake, Mungu huwa analeta vitu vya kukuwezesha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaanza kama ulivyo na kabei kako, lakini utashangaa jinsi Mungu anavyofungua resources kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza uone. Sisi tumeshuhudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anakuletea resources. Bwana anakuletea watu. Bwana anatukuletea pesa. Watu wanajua hawapati pesa kwa sababu unatafuta pesa na hujui hiyo pesa uifanyie nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukishajua lengo langu ni kutengeneza shule, lengo langu ni kusoma mpaka niwe daktari bingwa, halafu niwe na hospitali itakayosaidia watu wenye matatizo ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile hazina ya kimungu Mungu ataiamuru ije kwako, na utashangaa jinsi unavyopita kila mahali, maeneo ambayo ni tatanishi unapita, watu watakuambia wewe una bahati, lakini ni kwa sababu umeichora njozi yako. Leo hii nataka nikuache kwa kuichora njozi yako, alafu kesho tutaongea juu ya mawazo pevu ya namna ya kuyafanya maisha yako ya sasa kuwa faida kwa ajili ya future yako. Mungu awabariki sana.